Shilingi 200,000. Kwa yeyote anaweka 200,000 kila siku unapata shilingi 8,000. VIP 1, VIP 2. VIP 2 lazima uwe na uwezo wa kuwa na watu wanaokufuata subordinate nyuma yako wapatao watano walioweka fedha kiasi cha shilingi 20,000 20,000, na wewe utapata faida ya 4.5%. Kwa VIP 1 ni 4%. Kwa mfano, ukiwa na milioni 1 na uko VIP 2, basi unaweza kupata shilingi 45,000 kwa siku. VIP 3, kwa VIP 3 uwe na VIP 2 wapatao 10 na mtaji wako uanzie milioni 1 na 1,000 na kuendelea. Kwa mfano, unapoweka milioni 1 kwenye akaunti yako na uko VIP 3, basi utapata shilingi 50,000 kila siku. Hebu fikiria 50,000 kila siku. Na unapounga watu chini yako pia unapata faida. Kivipi? Wale watu unaowaunga, ukianza kuunga watu wa kwanza, basi wewe unapata 12% ya faida yao ya commission wanaoipata. Wale watu uliowaalika wakialika watu wengine, wale walioko chini waliowaalika, basi utapata 6%. Lakini pili, wale walio chini yao wakialika watu wengine utapata 3%. Unaona sasa, ukimwalika ndugu, ukimwalika rafiki unapata commission. Zile commission hazitoki kwenye pesa zao, bali zinatoka kwenye mtandao, kwenye mfumo. Kalynda is a real business. Sema Kalynda. Nataka nikueleze kitu kingine. Kuna watu mnajiuliza, je, kampuni imesajiliwa? Je, iko wapi? Je, itatutoroka au itafanya nini? Hapana. Kalynda ina malengo makubwa sana kwa Watanzania. Moja wapo ni kufungua matawi mengi. Kwa sasa makao makuu yapo hapa Dar es Salaam, na baadaye tutakwenda mikoa mingine mikubwa kama Morogoro, Mtwara na Arusha, na baadaye kusambaa kwenye nchi nzima. Lakini mbali na hiyo, tutakwenda duniani kote. Hii ndiyo Kalynda. Karibu ujiunge kama mimi. Mimi nimejiunga, nafanya kazi yangu, lakini pia nakamilisha kazi za Kalynda na napata faida. Sasa kuna mtu anajiuliza nafanya kazi gani? Kazi unayofanya ni ndogo sana. Kuhakikisha zile bidhaa zinaonekana kwa kubonyeza neno lililoandikwa.